Joyce.
Juisi eh?
Na tunaendelea kuwepo UHONDO. Jamani, waambie Vingunguti huko kama kuna vikundi vyovyote vile vya wadada wale
Ndio.
Waje.
wanawamshaga kwenye matarumbeta, kwenye vibaikoko vinini, na uwaga vina majina yake.
Ah, waje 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 waje.
Unakuta labda wako 10, 20, wana sare zao za vijora.
Eh. Waje bwana.
Tunawatafuta hao waje hapa, wamuulize Sofia, wamuulize Lea Chambo, wamuulize ya Shamanga, wajiandikishe. Tunataka kufanya kitu pamoja siku ya tarehe 18 Jumamosi, ambayo ni UHONDO Day.
Mm.
Yani sio ni siku ya UHONDO.
Mm.
Tunakutana eneo moja tu, tunafurahi kuanzia asubuhi mpaka usiku mida ya saa tatu tatu hivi tunaagana.
Na kule Vingunguti wana mama wao wale wanauzaga miutumbo utumbo hivi na mikuku na miguu ya kuku.
Eh.
Waje, yani kama unajiona ni mwanamke fulani wa Uswahilini ambaye unapika viutumbo, vichwa vya kuku, miguu ya kuku, vyakula fulani vitamu vitamu, visambusa vinaongezwa mbatata ndani. Hebu njoo tufanye kitu pale Msasani.
Tucheki, lakini sio mje, maana ukisema waje
Tucheki tucheki.
Vingunguti eh?
watakuja pale wajazane mlangoni.
Mwenzangu, watu cheki kwanza, alafu tuwapitishe, maana viwango vinahitajika
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
kuzingatiwa.
Lakini nakwambia tu kwamba tunatimiza miaka 2 UHONDO, na tutakuwa na zawadi nyingi sana wiki ijayo kuanzia asubuhi mpaka jioni,
Mm.
Ya.
na tutakuwa na matukio mengi sana ndani ya UHONDO.
Mm.
Watu mbalimbali watasikika, uliwahi kuwasikia masuperstar wa kitaa, masuperstar wa maigizo, mpira, muziki, wasanii mbalimbali, wanawake wa shoka.
Eh. Ndio.
Yaani vile vitu vyote ambavyo vilikuwa vipo ndani ya UHONDO, masuala ya kupika pika, misosi kitaa, vyote vinakwenda kukaa sehemu moja katika siku ya UHONDO Day.
Ndio.
Utawaona wanawake wa shoka, utawaona masuperstar wa kitaa, utawaona wale maarufu waigizaji, wanamuziki.
Wanamuziki nini?
Utakuwa tuna kona ya msosi kitaa pale, mambo yanakuwa matamu. Jamvi la UHONDO litasimama na wanawake wale wa kuamshamsha na vigoma vya hapa na pale.
Ndio, ndio.
Yaani siku hiyo hutakiwi kukosa, hutakiwi kupita. Itakuwa tarehe 18 mwezi huu wa 11. Ni wiki ijayo tu of course. Lakini zaidi sikiliza EFM.
Mm.
Sasa bwana, mazungumzo yetu ya leo ambayo tunayazungumza, unajua kawaida inajitokezaga sometimes mtu anakuwa na harufu mbaya ya mwili.
Mm.
Mhm.
Aidha inategemea na eneo la mwili wake ambalo linatoa harufu mbaya. Mtu huyu ni boyfriend wa mtu, mume wa mtu, mke wa mtu, ni mtu na ambaye yuko na mtue, si ndio?
Girlfriend wa
Kwa
Eh.
Mm.
hapa ndo ninapokuja kukuuliza, ushakuwa na mpenzi ambaye anatoa harufu yoyote mbaya katika mwili? Ulimsaidia au ulimwacha harufu ikakushinda ukaamua umwache utafute mwingine?
Mm.
Na kama ulimsaidia, ulimsaidia saidiaje? Maana saa nyingine kuna kule kuona aibu kumwambia mtu, mwenzangu unanuka mdomo, unanuka
Mwenzangu unanuka mdomo.
Kwanza we jasiri unamwambia mwenzio.
sijui
We jasiri kwamba mwenzangu kiwigi kimechacha hicho.
Unamwambia.
Mwingine
Mm.
Eh.
sasa wananuka nywele, umesema.
Eh.
Wengine ananuka nywele.
Nimeshakutana naye mimi wa kiwigi, kiwigi kimechacha kabisa. Yaani kama vile wali wa maharage uliochanganyika
Alikuwa ananuka nywele?
Ni wigi au
ukalala.
Ni wigi, ni weaving.
weaving kashonea?
Unajua wigi unavana?
Kashonea sasa kimechacha kabisa.
Ah. Kwa hiyo ulikuwa unasikia harufu kichwani wewe.
Eh. Kila nikimwangalia sura yake na kile kichachu kilikuwa kichwani.
Jibu swali Swebe, ulikuwa unasikia harufu ya nywele kwa hiyo?
Hapana. Ah ah, sio harufu ya nywele. Nywele zina harufu yake.
Harufu ya wigi.
Harufu ya wigi.
Hapana. Yaani ile kama kipapa kilichovundikwa, yaani yule papa yule
Nini?
Hiyo harufu yake ambayo ulikuwa unaisikia hapo.
alovundikwa. Eh, yule ana harufu kali.
Na hapo labda unaisikia ukiwa amesimama au umelala?
Ulikuwa umelala naye.
Kwenye kulala pumzi inakuwa nzito. Pumzi inakuwa nzito.
Ah.
Kila wakati anajifanya kuna kichwa namna hii. Sasa si ukafumue.
Nimesikia na Koni naye analalamika kuhusu. Koni, hebu njoo,
Kiwigi.
Eh.
nimesikia unaongelea mawigi, si na maweaving ya wanawake nywele.
Kiwigi kinatutesa wababa wengi sana. Ah, sana.
Wewe umesikia harufu ya nini?
Ah, maweaving yanatesa sana hizo.
Sana.
Mm.
Sana sana, sio kidogo.
Eh. Yanatunyima pumzi kwa kweli, mtatuua.
Wewe mtu unakuta weaving anapiga piga kichwani.
Eh.
Umuuliza nini shida? Anakwambia ah, nasikia mwasho.
Eh.
Ukimuuliza lina muda gani kichwani? Anakwambia miezi 3.
Eh.
Kweli
Eh.
Mm.
miezi 3 kweli unaweka kichwani.
Kwa hiyo wewe ni kichwani.
Nywele
Vile vijiti vya kusafishia meno vya nyama.
Na mnawaambia, ngoja niwaulize, mnawaambia?
Ah, mimi nilimwambia serious, nilimwambia kweli, nikamwambia
Eh?
Ulimwambia?
yeah, nilimwambia kiafya sio nzuri. Sasa hujui kinachokuwasha huko kichwani ni nini?
Mm.
Kuna bakteria huko ndani.
Eh.
Miezi 3 kweli nywele kichwani. Unaosha, unatia maji.
Mm.
Unafanya nini? Kwa hiyo wanapuliza ile maspray ya pss, pss, wakishapuliza hivi analipikicha hivi.
Anapata muonekano wa nje tu, kumbe ndani kumeoza.
Ehe, akishamuonekana ananyosha na ile nini zile
Eh.
Haki ya Mungu.
vile vichana vyenu.
Harufu ya meno hujawahi kukutana nayo, harufu ya kinywa hujakutana nayo?
Aya, kinywa hiyo huwa zinatokea.
Hivyo vitu vingine vya kuvumiliana, si vya muda mfupi.
Vumilia.
Wewe nani kakwambia harufu ya kinywa inavumilika?
Sio kiwigi cha kuchacha, eh?
Ah.
Harufu ya kinywa nani kakwambia inavumilika? Kuna wanawake wana harufu ya kinywa, kuna wanaume wana harufu ya kinywa.
Inategemea wakati upi sasa.
Kuna watu wana vikwapa.
Eh.
Kuna watu wana harufu mpaka zile sehemu ambazo nyingine.
Sehemu nyeti.
Sehemu nyeti, kuna watu wana harufu sehemu nyeti.
Eh.
Yaani kila mtu Ana harufu, kwa hiyo je, tunavumiliana,
Eh.
Ama tunasaidiana?
tunasaidiana vipi?
Kwa sehemu nyeti mpaka ukisema hii sasa imekuwa harufu mpaka uwe na akili nyingi sana. Kwa sababu mazingira ndivyo yalivyo, yanaruhusu.
Ah, lakini kwani si unamesikia kwamba ni harufu mbaya?
Ni harufu mbaya.
Unaivumilia ama unatoa msaada?
Unatoa msaada.
Ndio pale pa kumwamsha mzee, tuweze tukajimwagie maji kidogo.
Joto sana, joto sana.
Joto limenani Unatumia akili ya ziada ya kuzaliwa pale.
Twende tukaoge, kumbe unatafuta gia.
Pale na
Hatari sana. Tupo, namba ni 0799583132. Nitakuja kusoma meseji zako hapo. Haya.
Hey.
Wa
Ndio unaenda.
Kumbe kamuda kamekimbia kimbia eh?
muda umekimbia.
Ha! Saa 8 saizi. Haya.
Unajua ni kwa sababu umekaa na watu wenye harufu nzuri.
Awe, asante. Nilikuwa nataka kuongea, ilikuwa kwenye
Ndio.
Wananukia
akili yangu.
Ndio, ndio.
vizuri, ndio maana unaona muda hauendi.
Unaona muda unakimbia, kungekuwa kuna harufu mbaya.
Ndio.
Ungekuwa umekaa na mtu anatema hapo, unauliza jamani saa 9 bado?
Usingeweza.
Yaani unaona kama muda hauendi, na ndio kweli inapokuwaga, unajua ukikaa na mtu kidogo umsomi unakuwa unamwangalia afu unajiuliza.
Sasa umekaa na watu wananukia marashi yao.
Ndio. Hongereni. Hongereni mnaonukia marashi.
Haya, sasa tuko kwenye muda wetu ule wafunguka. Hebu tufunguke sasa, twende mtaani tusome message.
Ndio.
Kubwa ni kutaka kujua kama umekuwa na mtu au mpenzi mwenye harufu mbaya ya nini?
Ndio, ndio.
Maana harufu mbaya inategemea na maeneo.
Ziko nyingi.
Wengine wamesema nywele, wengine wamesema mdomo, wengine miguu, wengine vikwapa, wengine hadi sehemu za siri pia.
Ndio. Ndio. Dina, wewe hujawahi kubahatika hiyo kupata mtu kidogo anakukwaza, ana kaharufu kakali hivi, hata kunuka jua hivi, kapigwa sana jua.
Hapana, sijawahi. Hapana.
Hujapata bahati hiyo? Ah, hongera.
Mi nina bahati nzuri ya kukutana na watu ambao ni wasafi wa mwili na kila kitu.
Wewe Sofia? Ndio, ndio, ndio. Kila kitu, everything. We Sofia, mbona Sofia, mbona umekuja shingo namna hii maskini?
Na bahati hiyo. Kuna ile kibinadamu, labda jana mtu kala kala vyakula fulani, kesho yake anaweza kaamka mdomo hauko vizuri.
Vitunguu kila sana vitunguu.
Lakini haimaanishi ndio kila siku.
Na
Akipiga kinywa vizuri maisha yanaenda.
Sofia pole, maana naona kama unaanza kuhesabu vidole.
We, mimi ngoja nikwambie, sihesabu vidole. Mimi sijakutana na mwanaume mchafu kwa sababu kwanza mwanaume mchafu mimi kwangu hapana.
Ndio.
Mimi wanaume zangu wanakuwa smart.
Ndio. Eti
Alafu hata yani kwanza wote wanapenda hadi nguo nyeupe.
Ndio hiyo wanaume zangu.
Wanaume zako mwenyewe.
Umeona wanakuwa smart. Sijakutana na mwanaume mchafu.
Unajidai nao wanaume zako baba.
Sijakutana na mwanaume mchafu. Napata watu ambao wasafi.
Kwa hiyo wanaume zako wote wewe wasafi, hamna taa.
Ambao nimeonana nao kwa sababu unajua wingi unaanzia na mbili.
Yule mwingine unaonionyesha unatambulisha juzi yule socks zimetoboka.
Yaani sijawahi kukutana na mtu mchafu. Sijawahi kukutana na mtu mchafu.
Sasa mpaka socks zinatoboka kweli?
Nadhani wewe unajua. Kwanza unajua type zangu, kwa hiyo haziwezi kuwa chafu.
Ah.
You know my type, Swebe.
Ah, natishana tena.
Type, your type, you know.
Tafadhali. You know my type, wanaume zake.
Yeah, wanaume zake.
Sasa kama kuna kushikilia vitu.
Tafadhali.
Zainabu Kaurambe toka Usangu, kweli kuna mwingine unakuta kikwapa kinanuka hatari. Hata oge vipi lakini harufu iko pale pale.
Ndio.
Wewe tupe experience yako, tupe umemsaidia vipi?
Umemsaidiaje? Umekutana naye wapi?
Au ndio ile mwenzio basi imekuwa hivyo unamuacha tena?
Wengine wanapakaziana.
Ndio.
Unaenda kumnadi sasa. Umeona? Mimi mke wangu alikuwa anatoa harufu sana sehemu za siri. Ehe. Sasa nikaja kufanya uchunguzi nikagundua wakati wa mihangaiko yake anapenda kutumia karatasi fulani hivi laini badala ya maji. Kwa hiyo nikamshauri matumizi hayo na namna ya kufanya. Sasa hivi yuko vizuri, tunafurahia
Ah.
Huyu sasa mwanaume huyo.
maisha. Naomba nihifadhi jina langu, nani nimekuhifadhi?
Kwa huyu lazima ahifadhiwe.
Umehifadhi?
Mke asije akamwambia ndio umenianika.
Na huyu mwanamume ana mapenzi ya kweli.
Umenianika?
Wanaume wengine si ndio mnaenda.
Asiyekupenda anakuacha ili akukaange siku ya mwisho.
Ndio tunasema uchafu saa nyingine ni mazingira. Kwa hiyo mtu badala ya, labda haja ndogo anaenda muda mrefu, badala atumie maji anatumia makaratasi.
Ndio.
Kwa hiyo ile vishomboshombо vinabaki pale.
Ndio.
Angekosha
Hayo mambo
Amepata mume mzuri,
anajikausha, mambo yanakuwa vizuri.
fezea
amepata mume mzuri.
Mume kagundua kama mke wangu hapa itakuwa ni hivi.
upati.
Mfanya hivi tuone mambo yanakuwaje. Mambo kama mazuri bwana.
Tokea Sinza Palestina. Harufu mbaya ndiyo nishawahi kusikia kwa mpenzi wangu ni sehemu za uke. Mi naamini harufu mbaya kusikia kwa mpenzi wako sio ndo kumwacha au labda kumtafutia sababu. Kikubwa tu unaposikia mapungufu, unapoona mapungufu kwa mpenzi wako kama hivyo, labda harufu, inabidi uhakikishe yale mapungufu unafanyaje, unayaziba, unayaondoa ili yawe sawa, ili muendelee kuwa sawa. Pia nilisikia kwa harufu mbaya kwa mpenzi wangu, sifichi, kwenye siku ya kwanza nakutana naye Nilivumilia, ila nilitengeneza mazingira kwanza nimzoee, ili hata nijue jinsi ya kumwambia. Sababu si binadamu, huwezi kumwangalia mtu kichwa kichwa tu. Kwa hiyo of course baada ya kumzoea nikamwambia ukweli, nikamwambia baby, kuna kitu fulani sipendi. Kitu gani? Hebu jitahidi uwe unafanya hivi. Yaani usimchane direct kwa sababu utamharibu kisaikolojia, afu huwezi jua labda atakuchukia, labda anaweza kukuchukia. Kwa hiyo nilichofanya mimi nikamwambia, je baby, kabla hujafanya kitu fulani naomba kwanza uoshe huko kwanza. Kweli alikuwa ananisikiliza, akafanya hivyo mara kadhaa mara kadhaa mpaka ile hali sasa hivi haipo tena. Kwa hiyo kikubwa tu jamani, wapenzi wenu msione aibu.
Tena kamwambia jina zuri baby.
Baby, you know.
Kuna kitu kiko sawa, hebu kiweke sawa kidogo.
Mnaweka mambo sawa.
Hata hivyo Duli bado ile ana allergy ya ile kitu kama vile afu baridi kama bado kama inampalia hivi.
Baba
Hata kati anaojiwa hapa kwa ile kitu bado imemwathiri.
sababu sio mzima ujue.
Ila baadaye tutaongea na dokta atuelezee vitu kama hivyo vinatokana na nini, eh?
You know.
Wakati
Ila
Kaathirika huyu.
mwingine sio uchafu pase, ni kitu tu kinaweza kuwa kimetokea. Sijapata mpenzi mwenye hiyo tatizo, ila kama nitampata kweli nampenda, nitamwambia, nitamsaidia, tutatatua tatizo, na siwezi kutangaza mapungufu yake kwa sababu wengine ndio wanachokifanya hicho.
Ndio.
Sio vizuri.
Kweli.
Nasubiria tu siku mwagane tena.
Mr. Hafidhi Hassan Kilobo, yo Mbagala Kibonde Maji. Ndio wewe sasa mkiachana tena, tena mwanaume gani?
Sawa.
Mwanamke gani?
Ana nini yule bwana wewe? Ah.
Simuone uzuri wake yule.
Hata watisha hao wasiomjua bwana. Mimi namjua vizuri yule. Namjua kuanzia utosi mpaka ukope wa nani ukucha wa chini.
Akiingia ndani chumba chote kimebadilika harufu.
Nilikuwa napuliza nani zile air fresh zile mpaka zinaisha.
Spray.
Mtu anaanzia mbali. Sasa za nini?
Unaanza kuyamwaga tena.
Za nini? Ah.
Juu harufu mbaya kwa mpenzi wangu ndio nishawahi kuisikia. Nilisikia harufu kutoka makwapani, alikuwa na harufu mbaya makwapani. Na sikuachana naye sababu harufu mbaya tena sehemu kama hizo huwa inaweza kumpata mtu yoyote. Na ukisema umwache utaachwa na watu wangapi?
Mimi nahisi nakuacha jamani. Huyu alikuwa na kikwapa huyu.
Kumbe ilitakiwa tu asugue sugue vizuri aoge. Kuna wengine wanaoga kamaliza. Kumbe
Sasa
Sasa Dina, hivi harufu mbaya inavumilika eh?
anatakiwa tutulie. Unaweza kuvumilia kama unampenda mtu na kama unaona ni kitu kinaweza kusaidika.
Watu wana mioyo.
Ndio.
inapalia ile.
Sasa wewe hujakutana na mapenzi labda ya ukweli.
Hapana. Ila inavumilika.
Mkute mtu kamweka nani zile za bombani kaziachia huko. Inapalia baba.
Mimi naona nayo pia ni njia nzuri. Unaweza kukuta labda ana jasho hujalipenda, ukaamua kwenda shopping ukarudi na deodorant kidogo, ukampatia, kumbe ndio umemwambia kwamba kuna kajasho fulani sikapendi.
Unajua kuna harufu nyingine hazitaki hata hivyo vitu.
Ila sasa kama ananuka mdomo unafanyaje? Unaenda kumnunulia nini? Mswaki, na unajua kabisa anapiga.
Unampeleka kwa hospitali ya meno. Unaambia utakuwa na jino bovu, twende tukaangalie.
Ndio, ndio.
Jamani, haya mambo ya kuvumiliana harufu haya magumu.
Sasa
Inategemea. Hujakamatwa nyota, msemo wa Sweda.
Hapana, sio kuvumilia harufu bwana wewe.
sasa hapo ndo unamkuta mtu ana mahaba yake anajifanya kama asikii harufu. Ananegeneka tu.
Lakini unachosema Dina kwenye kupenda, mimi na story ya dada mmoja siwezi kumtaja.
Hatari sana.
Yeye alikuwa na tatizo. Hiyo tatizo lake yeye alipata donda ndugu, nalijua donda ndugu eh? Sasa lile donda ikianza ule muda ukipita ile harufu yake, Dina huwezi kukaa naye. Nilikuwa najiuliza maswali kama mimi na wa dakika hivi nashindwa, mwanaume wake yukoje?
Unashindwa. Wa ndani ya nyumba.
Lakini huwezi amini yule dada ameolewa na amekaa na ule mwanaume. Nilikuwa najiuliza maswali, wanalalaje, wanaamkaje? Na kuja na yule mwanaume hajawahi kutoa aibu hata siku moja. Kwa sababu
Wewe unaitoa, wewe ndio unaitoa.
Wewe ndio unaitoa leo. Ah wewe.
hiyo ni story ambayo kila mtu alikuwa anaijua. Mtaani watu wote wanajua. Lakini ukimfuata yule mwanaume ukimuuliza, tunasikia hivi mwanamke wako anasema hapana, na hawezi kuzungumza na hajawahi kuzungumza. Moja kati ya sifa ya wanaume ambao nampa ni yule kaka. Hajawahi kuzungumza, lakini ni tatizo ambalo dada alikuwa nalo la muda mrefu, na ni kwamba alipata ile donda. Kwa hiyo alikuwa hata ukiingia ndani kwake kuna madeto, mapamba, manini yako mengi. Kwa muda ule anajisafisha na anafunga vizuri. Ila sasa anaye mpaka kesho.
Na mumewe kakaa naye muda.
Ila sasa ule muda ile dawa ikishapungua makali, Dina huwezi kuingia.
Harufu
Hapo inabidi tupewe sifa wanaume wote kwa kuhifadhi hizo fedhea.
Hapana, ni mwanamume mmoja katika
kwenda huko.
Ndio, tupo
10.
Wewe
Yule baba ana
wengi, tupo wengi.
wigi tu
pepo.
Ile movie ya mrembo kikojozi
umeongea.
Yule baba ana pepo.
hamjaiona? Hao watakuwa majinuni.
Wapi Swebe?
Watakuwa majinuni.
Wapi koni? Wazee wa harufu mbaya.
Simu yangu smartphone.
Naenda kusema kwa baba, kusema.
Hatari sana.
Haki ya Mungu.
Kwa mama.
Kusema kwa baba, kusema.
Hizi furaha zote ni kwa sababu mna harufu nzuri.
Ndio.
Vinywa vyenu vina harufu nzuri.
Unafikiri humu ndani kungekuwa sijui Swebe ananuka miguu saa hizi? Koni ananuka kikwapa, tungeelewana?
Sio sema wewe sema tu aruka miguu, aruka boxer. Umeona bwana?
Nanuka mdomo.
Inaeleweka.
Alafu uzuri ni kwamba sisi tunawapenda, tungewaambia.
Mimi
Mngetuambia.
Tusingewateta.
Lakini sio
Msingetuteta. Mna
Tungekwambia tu.
lakini Dina na sio wenyewe tunajipenda pia. Ndio maana tunakupenda.
Ndio.
Kuna watu unajua wananuka hadi masikio, yanatoa harufu.
Ha! Wewe naye.
Umu.
Hadi masikio.
Kama hujawasha masikio umu.
Unajua kuoga bwana, kuoga. Kuna mtu akiingia choo nini toilet makopo yake matatu anasema kaoga.
Kweli.
Unatakiwa ukae muda uoge, zile sehemu za mapachipachi zote
Hicho ulichosema
Na
unaziweka vizuri.
sikubishi sana sababu mimi mwenyewe nishakumwona mtu ananuka macho.
Sophie. Na sio kuoga tu, hata kukausha ile maji.
Sibishi, sikubishi.
Na sio kuoga tu, hadi kukausha macho kama kujikausha mwili kama
Kujikausha mwili.
Maji.
Mwili.
anavyosema Swedi. Kuna watu hawajui kukoga.
Sio mimi nilivyosema.
Kweli. Ni kuna mtu ulikutana naye macho.
Na kujikausha.
Huyu mbona ananuka macho vipi?
Macho tena wewe. Labda pua.
Hiyo unasema ya masikio.
Unajua pua pia
Alafu na wewe hebu tuache.
Kweli.
hata harufu ya pua Dina ipo.
Ah.
Kuna watu
Sofia.
Akihema. Ila ni kweli ya pua, yes. Yes.
Hujasikia mtu ana pua zinatoa harufu mbaya?
Unajua kuna watu akiwa na mafua apengi.
Ah.
Anayaacha huku muda mrefu.
Yanaganda.
Ah, huyu vipi?
Yanakwenda kutengeneza huko bakteria wanafanya yao.
Barafu, anatengeneza barafu.
Sasa akipumua kama uko naye karibu, ile hewa ikitoka unasikia kabisa huku kuna harufu
Unasikia harufu.
Ah, kuna expire.
mbaya. Lakini ni kwa sababu apengi, anayavutia huko, anayavutia huko, anayavutia huko.
Kila sehemu ina harufu kama hujajua jinsi ya kuishughulikia.
Ila kuna mtu mwingine
Ila ya macho ndo sijaelewa.
Ya macho hakuna, ya macho unayo.
Ipo, ndo maana asubuhi ukiamka tu unatakiwa unawe uso.
Ah, hiyo itakuwa demu wako umekutana naye.
Ukisubiri kidogo, kweli ipo. Ipo, ipo. Ipo.
Haya, sasa twende tukamsikilize Mina Baby, naye anatuambia vile ambavyo yeye amekutana na mazingira hayo, lakini kubwa tunaloangalia ni harufu mbaya, hasa kwa mtu ambaye umekutana naye, umejihusisha naye kimapenzi, ulimwambia.
Kakutana naye wapi tena?
Maana inaonekana watu wengi hawasemi, haumsaidii mtu.
Waseme.
Kama ulikutana naye ukampenda kweli, lazima umsaidie. Lakini tumewasikia baadhi anakuambia mimi
Na wote wanaume hao wanatoa msaada wao wanaume.
hata yule mwingine yule nani Isabella naye alimsaidia mwenzie.
Yeye alimsaidia mwenzi.
Hebu tuone mimi anasemaje.
Mimi bwana, kwa kweli nishakutana na mpenzi wangu ana hali kama hii hapo ya kunuka. Alikuwa ananuka sana kwa pani, mdomo. Sasa mimi nikawa navumilia, mwisho wa siku ikabidi nimwambie, sababu yule ni mtu wangu, ushaelewa. Nikamwelezea bwana, akaniambia atajirekebisha. Sasa imeenda imeenda ile hali bado anaendelea nayo. Sasa mimi nikashindwa kuwa naye, itabidi niachane naye nifanye mambo yangu.
Mimi nakashindwa kuvumilia.
Mimi navumilia.
Vikishindikana mnaachana, harufu mbaya haivumiliki jamani.
Sasa kaa namuona mimi na tena jamaa akikutana naye njiani. Akipishana tu, akimpa kisogo tu, huyu ana lolote. Domo limechacha, kwapa zinapumua.
Muone vile vile anuka mdomo mwanaume yule.
Muone vile vile. Fine.
Nilishindwa pia nikamwacha.
Mimi si nilikuwa mtu wangu ule.
Amy Davson unasema nimekukumbusha mbali sana, ulikuwa na mpenzi aisee, ukimwona hata wewe utaomba namba alivyo.
Ndio, ndio, ndio.
Aisee, ila ananuka mdomo jamaa, alafu anapenda kisi huyo.
Au hajijui.
Nilikuwa nikitoka hapo wiki nzima natafuta tangawizi na ndimu, maana ile harufu nilikuwa nahisi bado iko mdomoni kwangu. Kikweli nimeshindwa mimi, nimeachana naye. Ila leo mmenikumbusha tu ile hali nilishindwa.
Hivyo vitu vinahitaji uvumilivu jamani.
Mtafute uangalie kama bado anayo harufu kabla.
Au alipata msaada. Lakini ni vizuri ukamsaidia jamani.
Ila wengi naona hawasaidiani, wengi wanaona kuachana. Jamani, ila harufu mbaya haivumiliki. Narudia tena, haivumiliki. Kwa kweli tujipende.
Aya, Juma Galabu wa Vingunguti Majengo, CEO wa Nembo ya Mtaa, unashukuru hivyo vitu kwa mpenzi wako uje kukutana navyo kabisa.
Fadhali tena uombe.
Labda kwa kuwa mnaishi kiumbali, kila mmoja akija unaona na mwenzio kuwa yuko smart. Labda tukiishi pamoja sasa naweza nikakutana na vitu tofauti.
Inawezekana akija kwako amejiandaa, sasa ngoja muishi wote.
Haya, Sylvester Miale unasema ushakutana naye, ulimvumilia, ukamtafutia dawa, lakini tatizo liliendelea kuwa pale pale. Nikajamuuliza kama anatumia zile dawa, akanijibu hatumii, ikabidi nimwache tu, hakuwa serious.
Yafa.
Hebu sasa twende kwa dokta.
Taalam.
Tumeshaona vitu kama hivyo vipo vinatokea.
Ndio. Ndio.
Labda kabla hujamwacha mwenzio inawezekana kumsaidia?
Na ni kweli kuna hizo harufu.
Kuna kweli zipo?
Kuna watu wana harufu mpaka za kibeberu.
Kuhusiana na mada yetu ya leo ya harufu mbaya katika mwili, watu wengi mtaani wamefunguka vile ambavyo wao wanajua. Hili swala tumelipeleka kwa wataalamu wa afya. Niko na Dr. Vida hapa, yeye atatuambia kwa nini watu wanakuwa na harufu mbaya na harufu mbaya hutokana na nini, tutakuja kufahamu hapa.
Harufu mbaya inaweza kusababishwa na vitu vingi na kutegemeana ni sehemu gani ya mwili inayotokea Inasababishwa na vitu tofauti. Saa nyingine inaweza kutokana na maumbile ya mtu jinsi alivyoumbwa, na saa nyingine inaweza kusababishwa na magonjwa.
Na kawaida harufu mbaya zinakuwa ziko katika maeneo mengi, labda zile ambazo nyinyi mnakutana nazo kama kesi zinakuwa ni maeneo gani?
Mara nyingi kwa kweli kwa hapa tunakutana na watu wenye tatizo, wenye harufu mbaya kwenye sehemu za siri, hasa hasa kwa wanawake, kwa sababu wanawake wako, tunasema wako very symptomatic kuliko wanaume, kuonesha zile dalili mapema kuliko mwanaume aliyekuwa infected na huo huo ugonjwa.
Harufu mbaya ambazo mnakutana nazo nyinyi ni kwenye sehemu za siri. Tuzungumzie sasa kwenye meno, sehemu za siri na majasho. Kwa mfano harufu mbaya kwenye meno inakuwa inasababishwa na nini? Ya kinywa yani.
Mara nyingi tatizo la harufu kwenye mdomo most of the times inatokana na hygiene ya mtu, usafi wa kinywa. Ndio maana tunashauriwa at least kwa siku upige mswaki mara tatu. Wengine hata hawawezi kupiga mswaki even once. Kwa obviously harufu haitakuwa nzuri, na sometimes kuna ugonjwa kama mtu akiwa na infection anaweza kupata pia harufu mbaya mdomoni. Harufu mbaya ukeni husababishwa na bakteria tofauti na inaweza kuwa ni sexually transmitted, na nilivyosema hilo mwanzoni kwamba kina mama ndo wanakuwa wa kwanza kuonesha hizo dalili, harufu tofauti, na pia wanakuwa na discharge inayotoka kwenye uke ambayo inaashiria huo ugonjwa. Lakini hivi vyote vitaweza kumfanya mtu ananili apate magonjwa. Lakini ningependa kusema hivi, kuna wanawake ambao wanapenda kujisafisha kufikiria kwamba ndo wanajikinga kwenye magonjwa, yani kusafisha uke vizuri, lakini hivyo ndo unavyofanya pata hizo magonjwa ya ukeni, kwa sababu pale kwenye uke kuna bakteria ambao wanatakiwa kukaa kulinda hiyo sehemu. Sasa ukiwa unajisafisha kwa kutumia sabuni kali au nini, inafanya bakteria waondoke. Wakitoka ndo unashambuliwa na unakuwa una urahisi wa kupata either fungus au bacteria. Ndio sometimes yani ni kama barrier, unaondoa ile kitu ambacho kinazuia wewe kupata maambukizi ya bakteria au fungus. Au mtu anayevaa nguo za kubana sana, nguo za ndani ambazo hazijakauka vizuri, au kujisafisha. Ukienda msalani unajisafisha, usipojisafisha vizuri, au watu wanaanza kusafisha kuanzia kwa sehemu ya haja kubwa kwenda sehemu ya ukeni, hiyo pia inaweza kusababisha kupata na bakteria au fungus.
Kama alivyosema usafi wa mwilini sasa kwa ujumla kwenye vikwapa, lazima ujitambue wewe mwenyewe.
Ndio.
Kila mmoja na anavyo sweat.
Jasho lako la namna gani? Jasho linatoka jingi kidogo na likitoka linanukia. Hivi huwa mtu una kawaida kujinusa nusa?
Una mtu unatakiwa ujinuse,
Ah.
Si unataka ujinuse nuse?
ujiangalie.
Eh. Ah, kujipima kaa unanuka unanukia.
Unajinusa. Kwamba
Leo kikwapa kimepumua.
leo vipi? Unajinusa nusa kama utanusa kwapa lako, utanusa nguo ulovaa ukiivua.
Eh, eh,
Utasikia kama hali haipo vizuri. Siku hiyo utaongeza kujisugua zaidi wakati wa kuoga, upate deodorant vizuri.
ndio, ndio, ndio. Mi mara nyingi huwa nanusa boxer. Eh,
Unaangalia kabisa leo hali ya hewa ilikuwaje leo?
kwamba huu mwendo niliotembea hizi kilomita 300 zimezalisha chochote?
Umeniacha salama?
Eh, waga nafanya hivyo.
Kwa hiyo ni kujikagua, ina maana uko makini, unajifuatilia, unajikagua wewe mwenyewe na mwili wako.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini kubwa zaidi mimi ambalo nimeelewa ni kwamba zile harufu nyingine kama jasho ni harufu ambazo unaweza ukaziweza, lakini harufu nyingine kama kinywa na sehemu zetu zile mara nyingi zinatokana na maradhi.
Mhm.
Kwa hiyo lazima hapo kuna umuhimu wa kwenda kwa daktari.
Na chakula pia.
Kama na sisi unajua tatizo letu hatuna nafasi ya kufanya check up. Watanzania wengi mtu akienda hospitali kwenye meno basi jino lake bovu ameenda kung'oa.
Kung'oa au linauma.
Hatuna utaratibu wa kwenda kabisa kufanya check up ya meno, ukafanyiwa madawa, ukatengenezwa.
Kwa hiyo inatakiwa hivyo.
Hatuna huo utaratibu. Na utaratibu unatakiwa kila baada ya miezi 6 uende ukafanya usafi wa kinywa, ambao utaratibu sisi hatuna.
Na kinywa ni saa nyingine jino bovu, bakteria wameingia siku hiyo, mswaki ndio ushaambiwa upige mara tatu,
Eh, una matatizo ya fizi.
Mara 3.
utapiga mara moja.
Ndio.
Kingine chakula ulichokula siku hiyo.
Chakula. Kwa mfano tu ubwabwa na maharage. Unaupiga ule.
Hata zile sigara zenu zile.
Hata wewe unakuvuta sigara, mtu akikutana na wewe umetoka
Dumu.
Pia pombe nayo.
kuamka, shida.
Sawa. Basi na nyie zile pombe zenu.
Ndiyo pombe, sigara, msosi uliokula siku hiyo inategemea.
Eh.
Pia hata kunywa maji mengi, kama unywi maji inaweza harufu inakuwa, wanasema harufu inatokea
Eh, inasababisha ukapata hiyo matatizo tumboni.
Tia sahihi, tusiachane, tuvumiliane.
Eh?
Na pia kama unakaa muda mrefu uongei,
Mm. Eh.
Unatengeneza harufu eh? Kaharufu eh?
ndio piga vibig G big G hivi.
Ukiwa full mikausho mikali
Kama unakaa
utafuna tu.
Kuna vipipi, vibig G.
muda mwingi uongei, ukiongea unatoa bomu tu, watu wanatafuta pa kwenda.
Eh. Ah, ndio maana hapa mnamshirikisha sana kodi kuna wakati. Unafikiri hilo tatizo?
Hatari jamani, tukutakie siku njema. Naamini tumepata viwili vitatu, tutasaidiana.
Yes, of course.
Tusiwakimbie wapenzi wetu kama harufu umekutana nayo, saidie
Eh.
Peleke hospital.
hospitali.
Sawa.
Au mlete kwa Sofia Amani hapa mshauri, au kama ni mwanaume mlete kwa rais wa wanaume hapa Sobe Santana, atoe ushauri wake.
Eh. Sawa.
Muendelee.
Ndio.